Amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Haleluya.
Amen.
Hapa tunaona ni Yesu alikuwa anamwambia huyu Nathanieli kwamba amini amini nakwambia mtaziona mbingu zikifunguka. Pale unapoomba yule malaika aje, ina maana zile mbingu zinafanyeje? Zinafunguka. Kama zilikuwa zimefungwa zinafunguka. Zinapofunguka ndio wale malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, wanakuja kuletea habari, ujumbe, wewe mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa ni lazima tuweze kuomba ili huyu malaika msaidizi aje kwenye maisha yako, ili huyu malaika msaidizi aje kwenye maisha yangu, aje kwenye anga lako. Ni lazima umuombe Bwana, ni lazima umuombe Mungu kwamba Mungu, ninaomba mbingu zako ziweze kufunguka, mbingu zako, malango ya mbinguni yafunguke, ili hao malaika waweze kushuka, ili huyo malaika ambaye ni msaidizi wangu aweze kushuka aniletee majibu yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, huyo malaika sasa akishuka anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Malaika akishuka, mbingu zimefunguka, malaika ameweza kushuka, huwa anakuja na taarifa zako zote za mambo yako yote, iwe ni kuhusu watoto, iwe ni kuhusu kazi, iwe ni kuhusu ndoa, iwe chochote unachokitaka. Malaika anaposhuka anakuletea taarifa zote. Haleluya. Naomba nisome Mwanzo 28 13 mpaka 14.
Biblia inasema Mwanzo sura 28 mstari wa 13. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka.
Amen.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. 14. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni Yakobo. Alipokuwa amelala akaota ndoto, malaika anapanda. Huyu malaika ndiye huyu aliyekuwa anamwambia Yakobo hizi habari ambazo tumetoka kufanya nini? Kuzisikia. Kwa hiyo kumbe malaika akishuka, yani chochote atakachonitamkia ndicho nachoenda kukimiliki. Ndio maana Yakobo aliambiwa utamiliki vyote unavyoviona hapa, utavimiliki, vitakuwa vya kwako. Mpaka hapo hakuna anayejua faida ya malaika msaidizi, kwamba malaika msaidizi atakapokuja atanitoa hatua moja kunipeleka hatua nyingine. Kama wewe ulikuwa umegandamiziwa ni hapa tu chini, anapokuja yule malaika anakunyanyua kwamba hapa hapana, nyanyuka, panda juu kidogo, ongezeka kidogo. Ina maana anakufikisha kwenye ile hatima yako ambayo wewe ulipangiwa uwepo. Haleluya.
Amen.
Kwa ni lazima